Kilichotuelekeza kuanzisha hili shirika ni mojawapo ni katika familia, kuna mmoja wa mtoto katika familia yetu amewahi athirika na saratani ya damu mwaka 2014, mwaka 2014. Wakati huo ndo ulikuwa mara yangu ya kwanza kupatana nao kwa ukaribu zaidi saratani ya damu. Tunazoea kusikia saratani ya titi, saratani ya kizazi, hiyo ndo tulikuwa tuna mazoea nayo. Ilipofika mwaka 2016 nikakumbana na rafiki kutoka katika mitandao ya kijamii anaitwa Leila, ambapo mtoto wake anaitwa Fadhil, jina la shirika hili. Kuongea katika mitandao ya jamii, tukakutana, tukasaidiana kupeleka mtoto kwa matibabu, japo ilikuwa ugonjwa umegundulika katika wakati usiofaa. Akaja akaaga dunia kutokana na maradhi hayo akipata matibabu nchini India. Aliporudi tukabadilishana mawazo kuhusu janga hili, kuhusu changamoto tulizopitia tukijaribu kumsaidia yule mtoto. Tukaonelea kuwa kuna wazazi wengi kule nje wanapitia shida hii, hawajui waanze wapi, hawajui wamalizie wapi, hawajui wamlilie nani. Tukaanza kusaidia wazazi moja moja, mbili tatu, kesi ile tunayopata, kuwasaidia kwa njia yoyote ile tunayoweza, wedha kwa kuongea naye, manake wakati mwingine wanahitaji mtu wa kuongea, wakati mwingine wanahitaji mtu wa kuwaelezea wafaa kuanzia wapi, ama kama wafaa kujisajili na mambo ya bima ya kitaifa. Wazazi wengi hawana ufahamu na ugonjwa huu kabisa. Tukaanza kusaidia mgonjwa mmoja mmoja, lakini si haimaanishi kuwa ni tunasaidia watoto wa saratani ya damu peke yake. Tunachagua watoto ambapo wana maradhi ya saratani, manake inakuwa vigumu wakati mwingine kwa mtoto kugundulika maradhi yake, manake mtoto haezi sema. Si kama mtu mzima aweza sema nasikia uvimbe mahali fulani, naumwa na kichwa. Inakuwa changamoto kidogo kwa mtoto yule kuweza kujua maradhi yake. Sasa tunahimiza wazazi, jua mwili wa mtoto wako, jua dalili za mwanao pale anapokuwa katika hali sio ya kawaida, manake tunaamini mzazi ama yule anayekaa na mtoto ndiye daktari wa kwanza. Daktari hawezi jua mtoto wako anaumwa na kichwa kama wewe mzazi huwezi eleza. Daktari hawezi jua mtoto wako ana uvimbe katika shingo kama wewe mzazi humgusigusi mtoto wako kwenye shingo, manake unapata maradhi ya dalili za kwanza za saratani ya damu ni tofauti na saratani zingine. Wakati mwingine weza mshika mwanao huku katika sehemu za shingo ana uvimbe, ukakimbilia ukasema ni ana tonsils. Ukakimbia dukani ama katika pharmacy ukamnunulia Amoxil ukijua mtoto wako ana tonsils. Wakati mwingine sio hivyo. Ndipo tunahimiza wazazi, jueni miili ya watoto wenu, jueni dalili za maradhi ya watoto wenu, jueni wakati mambo sio sawa na mwanao. Usiachie tu mtu wa kazi kujua mambo yote kuhusu mwanao. Usisubiri mwalimu skuli akupigie simu, mama fulani, mtoto wako amefanyika hivi, ama mtoto wako ameanguka. Huwa kuna dalili fulani pale ndani ya nyumba, kwa vile we mzazi huna wakati. Sasa tunaamini mzazi ndiye daktari wa kwanza.
Shukran sana.